Tuko na Winston naye ni mwanahabari kutokea Tanzania ambaye amesafiri kuja hapa Ethiopia kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa Young Africans dhidi ya CBE ikiwa ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Tukasikia komenti yake kuhusiana na mchezo huo huku akiwa ameshatazama Young Africans kwa siku mbili hapa Ethiopia. Ndugu yangu, kwema?
Kwema, tuko vizuri.
Kwa vizuri? Uwanja umeuonaje kwanza, mazingira na mandhari kwa ujumla?
Uwanja ni mzuri, lakini kwa mvua zinazoendelea kunyesha kidogo unabeba maji, yani haukaushi. Lakini kwa leo tunaona hali ya hewa si mbaya sana, si nzuri sana, ila hali ikiendelea kuwa hivi, mvua isiponyesha, kitachimbika.
Kitachimbika, kinapigwa leo.
Kitachimbika na Kinapigwa. Na kwa timu ya Young Africans kwa mazoezi ya siku mbili ambayo nimewaona wakifanya, ni watu wenye morali, wana mudi, hawatishiki kwa lolote lile, kwa sababu sio wageni kwenye mashindano haya tena. Yes.
Kwa upande wako, Young Africans wamekuwa wakifanya vizuri kwenye michuano hii, ukikumbuka nyuma msimu ulioisha wametolewa kwenye robo finali. Unaona Young Africans wakija wakimkazia hapa CBE katika uwanja wake wa nyumbani kama walivyofanya dhidi ya Mamelodi?
Kwanza linapokuja swala la Yanga kucheza leo, hatuweki utimu ukiachana zile timu zetu za nyumbani. Kwangu mimi kabisa karata naitupa kwa Young Africans, wana uwezo wa kushinda goli nyingi wakiwa makini, zaidi ya mbili kwenda juu. Kwa hiyo wanaweza kumaliza mechi mapema kwa leo yani, hata Yes, yani inaisha mapema hata kabla hawajaja tena nyumbani kwenye marudiano.
Mechi inaisha mapema.
Yes.
CBE na wazungumziaje tangu kufika hapa? Umesikia pengine ni timu ambayo inazungumzwa sana au ni kawaida tu?
Tokea tumefika CBE tumekuwa tukisikia jina kwa udogo sana. Aliana kwamba wana uwezo mkubwa kifedha. Ukisemea kwamba timu ambayo inajiweza kifedha basi CBE hutoiacha nyuma. Lakini pia ni timu ambayo imeanzishwa hivi karibuni, ila kwa sababu ya msuli wa fedha walionayo ndo inakuwa kuwa na jina fulani hivi kwa sababu ya benki ambayo inawa own CBE. Lakini pia ambacho nimekisikia kutoka kwa CBE ni watu ambao hawakati tamaa tokea wameingia kwenye mashindano haya, lakini pia kwa ligi yao hapa wanafanya vizuri, ndio top kwa sasa hivi. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia mechi ambayo ina battle ya masinia kwenye ligi ya Ethiopia, lakini pia kwenye ligi ya Tanzania. Lakini hiyo mimi hainitishi kuwapa karata Young Africans kwa sababu wana kikosi kipana na kizuri, lakini pia kinachonipa nguvu kusema kwamba Yanga watashinda mechi ya leo ni kwamba home and away wameshazijua hizi mechi, yani wanajua tufanyaje tukiwa ugenini, tukiwa nyumbani tufanyaje. Kwa hiyo hata mazoezi waliokuwa wanayafanya hapa, unaona kabisa ni kama uwanja wao, yani wanajidai muda wote. Yes.
Unaona Dube leo akifumania nyavu vizuri na Clement Mzize.
Hiyo sina shaka sana kulingana natamani nilichokiona kwenye mazoezi ya mtazamaji sasa hivi anaangalia Ayoma na UBA angekuwa ameona nilichokiona, basi nadhani wangesema kwamba hatuna shida, Lakini mimi niwatoe hofu tu kwamba Young Africans wanakwenda kufanya vizuri.
Naona watu wawili. Hatuna shaka.
Kuna watu tu watashindilia magoli ya kutosha, wasubirie waangalie. Yes.
Shukran sana Winston.
Nakushukuru sana.